Secrets of Heaven. Read understand.
Nisikie vizuri. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Na pia kuja kwa Yesu ili kwamba kufike tena lazima jioni. Yesu alipokuwa duniani haikukuwa jioni. Yesu alipokuwa duniani ilikuwa mchana. Yohana sura 9 mstari wa 4. Anaponya kipofu, alafu anaambia watu imetupasa kufanya kazi zake aliyetutuma ingali mchana. Sasa Yesu alipotoka katika dunia mchana mpaka sasa haiko mchana tena. Ukipata saa za unabii, Paulo anasema kwa Roma 13:11, usiku unaendelea, mchana unakaribia. Maana Yesu yeye alitoka duniani bado ikiwa mchana. Sasa wakati wa mitume wa kina Paulo, zile saa za unabii zikatoka kwenye mchana zikaenda kwenye usiku. Sasa ujiulize, kutoka kwa Paulo mpaka kwetu sisi ni usiku wa saa ngapi? Jioni wala usiku ndio inaonesha wa maibobo ni wanani na wenyeji wa mbinguni ni wanani. Ukimwona mtu anapenda neno la kurudi kwao, tambua kwamba ni mwana wa Mungu. Ukiona mtu anahitaji kuhangaika na kuzurura barabarani, tambua kwamba huyu ni maibobo katika maisha ya kiroho. Jioni hii tunaishi usiku. You can do, unaweza fanya kila kitu kile kwa sababu ni jioni. Lakini acha nikwambie kwamba asubuhi ya milele inakuja.
Secrets of Heaven. Read understand.
Jioni leo wadada wanatosha mimba bila kufikiria. Na mingi naendelea kuishuhudia nikiwa hapa. Unasikia mtu anatosha mimba ya mtoto wa miezi 9. Kuna mtu alitosha mimba ya mtoto wa miezi 7, mtoto anatoka kitikisika, akampiga kichwa. Akapiga kichwa chini. Mtoto akakufa. Akamweka msashi. Matendo ya jioni. Akanyangua ule mtoto tu, akatupa mwese. Jioni hii tunafika, nimesikia mtoto wa miezi 3 anapewa sumu. Malaika wa Mungu hana kosa na mtu, lakini mtu anampa sumu kwa sababu ni jioni. Kanisa nyingi zenye madini wanapana hata sumu kwa meza ya Bwana, wakipigania cheo, mimi nikuwe fulani, mimi nikuwe hivi, wanasitakana mpaka kwa serikali. Kosa si yao, kwa sababu ni jioni. Tunawakaza kwa ajili ya habari njema, tukiwaalika kwenye mwaliko wa Bwana, mnatuona hatufai kwa sababu ni jioni. Unaweza fanya kitu unataka, unaenda fasi unataka, unapiga kifua gisi unataka, tunakubembeleza, tunajua stoke mkanisa habaki kwa sababu ni jioni. Lakini asubuhi ikifika, matendo yetu itawekwa wazi. Na Biblia inasema siku zile wawili watakuwa kitandani, mmoja atakwenda, mwingine atabakia. Wawili watakuwa wanasaga, mmoja atatwaliwa, mwingine atakwenda. Na watu watajiuliza hii ni nini? Na majibu ya watakatifu ni kuambia kwamba ilikuwa jioni, sasa inakuwa asubuhi. Hii ndio maneno inaonichoma moyo kuona sisi ambao tunaishi karibu na asubuhi, yani sisi tuko usiku sana, tunazuba. Wenzetu akina Paulo, wenzetu akina Stefano, Wenzetu akina Petro walielewa haya maneno kutuzidi sisi. Rudi nyuma ukamate kifo cha Stefano. Wanamshika akihubiri Injili. Watu wakamzunguka, kila mtu alikuwa na jiwe lake. Na wote hawakupiga yale majiwe kwa kibambazi. Kila mtu alielekeza jiwe kwa kichwa cha Stefano, kwa macho ya Stefano, kwa mikono ya Stefano. Biblia inasema baada ya kupigwa mawe sana akajazwa Roho. Akawaambia watesi wake, msubiri niwaambie kidogo. Wakati hii mnanipiga mawe, ninajazwa Roho. Naona mbingu zinafunguka na Yesu namuona kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo hakuambia muache kunipiga. Alikuwa anawaambia munipige sana, kwa maana yule ninayemuona pale na haja ya kumkuta pale. Kisha akamwambia Mungu uwasamee kwa maana hawajui walitendalo. Mtu anapigwa mawe lakini haache Yesu. Kuna mmoja walishika anaitwa Marko, wakamweka juu ya mnara Jerusalem, wakafunga kamba kwa miguu, wakamwambia nini? Kana kama Yesu si Bwana. Ukikana hutakufa, tutakuacha. Sasa alipopandishwa juu, Marko nafikiri ama Yakobo, alipofikishwa juu, aseme akalalamika, akasema nilipokuwa na mitume wenzangu sikupewa hata muda wa kutangaza kwamba Yesu ni Bwana. Sasa hapa naona huu ni mkutano umeandaliwa bila mpango ya wanadamu kujua. Akalalamika kwa sauti, Yesu ni Bwana. Wakamkokota, akaanguka chini, akapasuka vipande. Kesho wenzake wanaona maiti ya mwenzao, kesho wanaingia mbarabara, amini Yesu, Yesu ni Bwana. Kuna mji Paulo amefika inaitwa Tesalonike, wakamshika Paulo mtume, aseme wakampiga mawe mpaka wakamjengea stere ya mawe, wakamwacha chini, wakajua asubuhi ikienea hii maiti itazikwa. Biblia inasema ilikuwa ile usiku, nguvu za Mungu zikamjia na malaika wakamtia nguvu. Paulo akaangusha stere ya majiwe. Sasa vilonda iko huku na damu iko huku. Ilipokuwa asubuhi akalalamika tena barabara, amini Yesu. Watu wakaangalia ule bumbafu wa jana mwenye tulitosha meno tukapiga, inakuwaje atangaze hii? Paulo alijua hata kama ni jioni, asubuhi ya milele itafika. Sasa sisi tukisemewa tu unakimbia kanisa na vya Yesu unaacha. Biashara vikiomba tu, manake Mungu hakujui. Mchumba akiukatala tu unajisikia kujiua. Ile mizaa yote ambayo tuko tunaifanya ni kwa sababu ni jioni. Shika mkono ya ndugu yako mwambie asubuhi inafika. Mtu mmoja aseme amen. Nawaonya wapendwa, usitumikie Mungu kwa kumchanga na mambo mengine. Usiguse uchawi, usiige, usipakale mafuta, usikie na mamishwa, usitafute mabagi, tafuta Yesu.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Mpaka sasa anafanya kazi, kwa sababu giza ilikuwa kubwa mkitabu cha Mwanzo, lakini pia mwisho wa dunia giza itakuwa kubwa. Nisikia vizuri? Na Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa anatulia juu ya maji mkitabu cha Mwanzo. Na hii tena mwisho wa dunia Mungu atamwanga Roho wake juu ya wote wenye mwili, kwani Mungu anajua hakuna kinachoweza kushinda giza bila Roho Mtakatifu. Usiseme Mungu alisema na Mungu hakusema. Utajiletea laana ambayo haitaisha. Utajenga manyumba, utauza magari, lakini mwisho Utaenda kumoto ya jehanamu, kwa sababu ni jioni. Watakatifu wanajua saa zetu za kukaa duniani ziko chache, haziko nyingi tena. Tunaweza kushtuka saa hii parapande nali saa tu hivi, tuko kanisani tu saa hii tunashtuka parapande nali. Mimi na wewe tutaenda wapi? Inawezekana tu tukue hapa mkanisa na tunaanza ona wengine wanapotea. Dalili zote Yesu alizoziweka zimetimia. Kuna watu wa teknolojia walisema uongo kwamba dunia inapaswa kuisha mudemila. Unajua kwa nini walisema vile? Walianza kuhesabu kutoa kizazi cha Noa na kufikia hapa kwetu. Wakajua hizi siku haziwezi enea. Demila dunia itaisha. Wao walisema vile. Walikuwa na sheria lakini walikuwa waongo. Mnisikie vizuri. Sheria walizozifanya walihesabia vizazi. Kiakili walikuwa na sheria, lakini kiunabii hawakujua kwamba hakuna anayejua siku wala saa. Na tukirudia nyuma kidogo, tunaweza sema kama ilikuwa ni demila dunia itaisha, maana yake hawajakosea. Kwa sababu hii 2020, 2030, 2050, 2900, demila yote haiwezi isha. Kanisa irudi kwao. Kushie bote hapa hakuna mtu atafika 2150. Aweke mkono juu. Sote hapa. Ile kitu tia kwa kichwa chako. Hakuna mtu atafika. Tuko mu 2019 leo. Sasa 2150 uombe wala usiombe hautafika. 2200 na wengine hata kufika mu 2100 itakuwa neema ya Mungu. Iko neema. Sote na mimi ninavyohubiri. Sote mimi na wewe. Nakwambia hata juma zilizopita ni makaburi ya kesho, mimi na wewe. Ile tumbo ambayo tunashibisha itavimba, ile mkaburi itapasuka kushinda bomu, na ile kudharau watumishi wa Mungu itaisha. Hakuna hata uweke mikono juu, mimi dunia utatoka. Yaani kwa kutaka kwako au kwa kutokutaka, zile nyumba 4 unazo au 5 unazo, wewe utaacha. Kwa nini kujigangania fasi kwenye hautaishi milele? Uwe mgonjwa au uwe na afya njema, nakwambia vizuri. Uwe mlozi wa kuua watu au uwe volme arme, hata wewe 2150 ufiki, hutafika. Kuna wengine juu ya miaka yao kuna baki 10. Kuna wengine ni 20. Kuna wengine ni 30. Kuna wengine ni miaka 2 na baki. Kuna wengine ni miezi. Sitaki iwe vile kwako, lakini watu wananisikia ni wengi sana. Kuna wengine ni miezi. Kuna wengine hivi nikihubiri wako wanapelekwa. Kuna mtu mmoja alikwenda kwenye makaburi, na ile makaburi ilikuwa inaandikwa maandishi ya kutisha. Alipoingia akaona maandishi naandika, jana tulikuwa kama ninyi. Aliporudia maandishi tena ikaandika hii mlango mwingine, kesho mtakuwa kama sisi. Kwa hiyo tuendelee kufanya dhambi, tuendelee kuweka chuki mroho, sitasamehe fulani, tuendelee kufurahia uchafu, tuendelee kuwadanganya watu. Wengine walikuwa vijana wa miaka ya chini kutushinda, kaburi zimewameza.
Sasa hii dunia kuitika wala kukataa, hapa hutakaa. Hata kama unaweza kujiita bayer, uko locataire, unapanga. Ni moja katika vitu vinavyonionyesha kwamba mwanadamu iko bure. Nimeona watu wamelungulia kwa nyumba pale, maiti yao ilikuwa kama ya kuku. Walipata maparti kidogo ya watu, parti wanaenda zika. Wale watu walifanya ajali kwa ndege ya Ethiopian, maiti haikuonekana, walizika vumbi kwenye avion iliangukia. Mnakamata vumbi, 1 kilo ya vumbi, wanaenda zika. Kisha wewe mlango wa kanisa haujali, mnahitaji makanisa ya kuambia vitu ya utamu. Utamu. Napokea, wewe unapokea venye utaacha. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Utachoka na kuvala, utachoka na kukula, utachoka. Utachoka na ndoa. Kuna wakati utajisikia mimi nachoka. Utachoka. Kitu ambacho kinadumu ni ufalme wa mbinguni. Nani katikati yetu sisi mwenye angelishinda Mobutu? Nani mwimbaji hapa ngimba za Marie Misamu? Nani kushia ngitunga nyimbo sasa Ale Moloto? Nani katikati yetu angishangaza dunia saba kina Michael Jackson? Kiburi ya nini? Tunaendelea kupiga kifua, tuko na nini? Jioni hii. Sasa Mungu anacheka wakati anaona tuko na kiburi kiburi ya ovyo. Mungu anaangalia anasema, wangelijua kama siku zao niko na zihesabu. Unaona gisi arbitre anakuwaka na montre. Anachekaka seko naangalia ekipe ya adverse iko nafanya mizaha. Wakati ikifika inafika. Dunia leo uko naamuka mzima, unachomwa visu mchana jioni na hautaonekana. Tembea rafiki yangu, fanya kile kitu unaweza kufanya, lakini akili zako zikwambie kwamba karibu kukucha, asubuhi inaenea, na Mungu akiniita leo nitaenda wapi? Kwa hiyo sisi tukiwaonya kwa ajili ya mavazi mnafunga midomo. Tukiwaona kwa ajili ya matendo mabaya mnafunga midomo. Mnahitaji tuwaambie tuendelee kwa dhambi? Unafikiri mimi niko na mbingu ya kukupeleka ndani? Hata mimi nitatoa hesabu. Mbingu haiko kusema pale ndio mie Mungu ananijua niko apotre. Siko apotre mbinguni. Pale ni mambo ya moyo safi. Kuhubiri haitanifikisha mbingu. Kwani nasimama hapa na hubiri manake nitaingia mbingu? Biblia haiseme vile. Tunakaza mwendo tusikuje kukataliwa baada ya kuhubiri watu wengine. Manake naposimama hapa sienee, hata mimi mwenyewe na muda wa kulia. Nakwambia Bwana samee maisha yangu. Shetani aogope ukinunua nyumba. Wangapi walikuwa nazo wakaziacha? Shetani aogope ukifanya ndoa. Wangapi walifanya ndoa wakapata shida mwa zile ndoa zao? Shetani anaogopa wende kwenye ile raha yenye yeye alifukuzwa. Anaogopa. Anajua raha yenye iko mbingu ni raha ya aina gani. Sasa hataki wewe wende uifike pale. Kufumba na kufumbua, watakatifu watarudi kwa. Heri dunia isikujue, lakini Mungu akujue siku moja. Uikale kwenye miguu ya Yesu. Sasa sisi hatutaki tuambiwe habari za kusafiri. Sisi ni wasafiri. Nilisema unajenga nyumba materiaux durable, lakini we peke yako materiaux durable. Huko unakumbuka ile siku nilikwambia ndani ya mwili wako mna vitu vimefichwa. Mwa ile mwili mna harufu mbaya sana kushinda hata ya mavi ya mtoto. Ile mwili. Saa hizi ile pumzi ikitoka kisha siku 4 5 hakuna mtu atasogelea kwenye huko. Ndani ya ile mwili mnakaa mivunyu, vidudu na yala mwa ile mwili.
Tembea tu uko na mikono hivi, lakini ujue kama vidudu viko haviko muudongo, vile vidudu unatembea navyo viko mule. Na unatembea na walozi wanaanza kusema hiki kisha kunenepa sana, hiki kitakuliwa mwaijo. Kwenda kuomba unakazwa, kutoa sadaka unakazwa, kutubu zambi unakazwa. Sasa leo parapanda ikilia utaenda wapi? Siwezi kuacha kuhubiri ukweli hata nikibaki na Wakristo 4. Siwezi. Nitahubiri ukweli mpaka kufa. Kwa sababu hata nami ukweli umenisaidia. Kabla ukusaidie wewe, mimi mwenyewe unanisaidia. Sasa kuvimbana na kukwazika ya mtu haitabadilisha wito wangu. Mimi sikuita kupagala mtu mafuta, nimeitwa kumuonesha mtu njia za kwenda mbinguni. Na kuna pastor ananiambia ndio maana hauna pesa. Najua kuna siku Mungu atanipa pesa. Sijali na sihangaike, najua iko siku Mungu atakumbuka huduma yangu. Bado ni jioni, lakini asubuhi inafika. Gusa mkono ya ndugu yako, mwambie leo akikuya utaenda wapi? Utaenda wapi? Tutaenda wapi? Mimi na wewe tutaenda wapi? Usikufe kwa ajili ya madharau. Usijiue kwa sababu watu wanakuongea mabaya. Pigania kwenye utaenda kesho. Si unaona hapa kila mtu parcel hii mwaka ifo nipate kiwanja yangu. Ile ni kiwanja ya kuacha. Hii mwaka Mungu aanze kuandalia yako pale. Ile utaiacha. Hii mwaka ndoa yangu. Kuko ndoa yenye haina stress. Njoo ndafundisha mwa hii juma. Ndoa ya bibi harusi na bwana harusi. Hapana hizi ndoa zenye zinajaa matatizo. Mara mnaongea, mara mnasirikiana kesho, mara mnakokolana, mpaka unajiuliza njoo hii ndoa moja yenye hautaliaka ni kucheka milele na milele, ni bwana harusi na bibi harusi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Asubuhi tutaimba wimbo wa mwana kondoo. Tutafurahia hasa ile maisha ya kudharaulika duniani. Tutafurahi kusema Mungu ulikuwa na shabaha ya kuteseka kwetu ili tutengenezewe utukufu wa milele. Sasa ukiona mkono utaukosesha kuingia, kata. Ukiona unaangukaka juu ya WhatsApp na Facebook, toka. Mnanisikia vizuri? Kuishi bila WhatsApp haiko kuwa mshenzi. Tulifanya miaka ngapi hatuna WhatsApp? Sha tukuijuaka. Ukiona njo porte yako ya maanguko, ikubali sana kuwa msenzi. Haukwake ku WhatsApp, mwambie niko mbingu, siko ku WhatsApp. Ukiona kama kwenda kusauna njo porte ya maanguko, acha. Ukiona kama kuona match njo porte ya maanguko, acha kuona match. Sijui mnanisikia vizuri? Manake kama mkono wako utaukosesha, kata. Biblia inasema heri niingie kilema, uingie mbinguni kunafanya hivi. Ukiona kama kula nguruwe, huyu jamaa anafaa kichwa hivi. Anagoma, anasema ile moya. Nilikuwa nasema mfano. Kwani hata mimi mwenyewe sina mpango wa kuacha nguruwe. Naona muda wangu unaisha, kuwa wima, tuombe Mungu.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.